Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Willium Lukuvi ameonya kuzivunja serikali za vijiji zitakazobainika kupokea rushwa na kuvuruga mipango ya matumizi bora ya ardhi na kuwafikisha mahakamani wenye viti wa vijiji watakaokumbwa kwenye kashfa hiyo.
Onyo hilo limetolewa na Waziri Lukuvi kwenye sherehe za kukabidhi hati miliki za kimila 810 kwa wananchi wa kijiji cha Kinywa Ng'anga kilichopo wilayani Iringa chini ya mpango unaofadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia shirika la misaada la USAID. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Lakini baadhi ya wenyeviti na serikali za vijiji wanahongwa.
Kwa mujibu wa Waziri Lukuvi, migogoro mingi ya ardhi iliyopo hivi sasa inatokana na viongozi wa vijiji kukiuka makubaliano ya mipango ya matumizi bora ya ardhi, ambapo maeneo ya malisho ya mifugo na kilimo yalitengwa na baadaye kutenguliwa kwa baadhi yao kuhongwa hela.
Sasa serikali yoyote ya kijiji itakayoharibu mipango hii sasa, kwa sababu mimi najua tutavunja hiyo serikali na wale viongozi tutawakamata, tutawashtaki. Kwa sababu haiwezekani serikali inatumia fedha zote hizi, tunatumia muda mwingi. Leo tumehama Dar es Salaam, ofisi yangu yote tuko hapa, halafu wanatokea watu wawili tu wenye tamaa wanaharibu mpango wote huu kwa sababu ya tamaa ya pesa.
Aidha, waziri amewaarifu wananchi wa kijiji cha Kinywa Ng'anga kuwa serikali imekamilisha sera mpya ya ardhi ya mwaka 2017 yenye lengo la kurekebisha mapungufu yaliyopo na kuleta ufumbuzi wa migogoro ya ardhi, huku akizitaka halmashauri kutenga bajeti ya kupima ardhi walau kwa vijiji vitano kila mwaka.
Sasa chukueni elimu inayotokana hapa, mpange bajeti ya kupanga vijiji vingine ili angalau vijiji vyenu vyote vya Iringa viwe na mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Awali, meneja msaidizi wa mradi wa urasimishaji ardhi chini ya mpango wa Feed the Future unaofadhiliwa na Marekani, Malaki Msigwa, amesema kijiji cha Kinywa Ng'anga ni cha kwanza kunufaika na mradi huo kati ya vijiji 36 vinavyokusudiwa kupimwa wilayani Iringa.
Na sisi tutaendelea kushirikiana nao kutengeneza miongozo na taratibu za kufuatwa ili kuwezesha hii kufanyika kwa ushirikiano na ofisi ya ardhi wilaya pamoja na vijiji.
Partnership with the Ministry of Lands, Housing.
Mkurugenzi msaidizi wa USAID nchini David Thompson amesema Marekani itaendelea kuisaidia Tanzania katika kupanga matumizi bora ya ardhi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Wananchi nao hawakusita kuonyesha furaha yao ya kupata hati miliki za kimila walizozisubiri kwa muda mrefu.
Yaani ninafurahi sana yani. Mimi siwezi nikauza shamba langu.
Irene Mwakalinga.